Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story tena, Zari the Boss Lady, Mbosso Khan Mshedede na RAYVANNY. Moja ya video ambayo ameiposti Kalima Story ni video hizo ambazo naendelea kuzitazama hapo. Kuna clip hapo ya Zari the Boss Lady, lakini RAYVANNY pamoja na Mbosso Khan Mshedede. Kali yeye amekuja akazungumzia moja ya video hizi akiwashauri wa Kenya kwa hiki ambacho wanakifanya. Unajua, kati ya video ambazo zilizua gumzo ni pamoja na video hizi baada tu ya wasanii wetu pendwa kuwasili Kenya. Unaambiwa mambo ambayo yanatokea Kenya sio mambo mazuri, inabidi yachunguzwe na yatungiwe sheria, kwa sababu wasanii wetu wanakuwa ni vijana, lakini wakifika tu kwa waandishi wa habari wa Kenya basi wanageuka kuwa wazee. Kalima Story yeye amekuja akalizungumzia hili kwenye moja ya video hiyo, ameandika ujumbe huu hapa akisema kwamba nadhani kuna haja sasa Kenya itungwe sheria ya vyombo vya habari. Nadhani kuna haja sasa Kenya itungwe sheria ya vyombo vya habari kuacha kutumia simu kurekodi video za mastaa wetu. Akaweka emoji za kucheka. Ona shoga yangu wamemtoa kama vile Zai. Ona shoga yangu wamemtoa kama vile Zai. Sasa hapa anayezungumziwa ni Zari the Boss Lady. Moja ya video ambayo ilizua gumzo sana. Alionekana amezeeka sana, alionekana kama bibi kizee. Wakati si tumezoea Zari wetu ni mrembo, mlimbwende, ni mtu ambaye tunamuona kama na miaka 20 au 30. Lakini alivyowasili Kenya tu alionekana ni mzee mwenye miaka 50. Sasa Kalima Story amekuja katia neno lake akisema kwamba kuna haja serikali ya Kenya itunge sheria, waandishi waanze wanunue kamera, waache kurekodia simu kwa mastaa wetu, kwa sababu wanawazeesha kabla ya umri wao. Hebu nawe nakusii andika maoni yako hapo chini. Lakini moja ya ujumbe ambao umeumalizia, ona shoga yangu ametoka kama vile Zai. Sasa hapa najiuliza ni Zai yupi huyu? Zai wa Manara au kuna Zai mwingine ambaye unamzungumzia hapa we Kalima Story? Aliweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Wadau mbalimbali wakaja akaandika maoni yao kwenye ukurasa huu wa Kalima Story. Kama huyu hapa akasema kwamba we Kali ni mpana sana jamani, heshima kwako, ila kweli wanawazeesha mastaa wetu. Kalima Story akaja akamjibu kwa kucheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata kamera zao ziko vile vile. Yaani kamera zao na kamera zetu huku ziko vile vile. Zinatofautiana tu. Zao zinatoa original, hazina sehemu ya filter. Za kwao zinatoa kitu OG, hazina sehemu ya filter. Yaani sehemu ya filter nadhani walivunja vunja kabisa. Wanataka kitu OG, wanataka kitu original na sio kwamba mtu anataka umwekee filter aonekane kama mrembo fulani hivi. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kweli bana, wao hawana filter, na kama umezoea kutumia kamera filter basi usiende Kenya. Kama umezoea kutumia kamera ya filter, ushauri wa bure kabisa huu, usiende kwa kina Tanasha Donna Oketch. Kwao kule mambo wanayotaka ni OG, mambo wanataka vitu OG no, na sio mambo ya filter filter, mambo ya fake fake wao hawataki, wanataka mambo OG. Kama umezoea kutumia filter basi nakuomba nakusii usikanyage Kenya, na ukikanyaga ingia kwa kujificha ficha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote umeamua tu kutuchekesha leo, basi na kukaribisha nyumbani kwenye Xmas. Yote kwa yote Kalima Story umeamua tu leo kutuchekesha na kukaribisha leo kwenye Xmas. Kesho itakuwa ni Xmas. Jambo ambalo ni sherehe.
Tunasherehekea kama sherehe zingine. Moja kati ya vitu ambavyo vinatokea mara moja kwa mwaka, mara moja kwa mwaka. Kesho watu watasherehekea, watakula ubwabwa. Basi Mastori, naona mdau wako hapa, shabiki yako amekukaribisha, na wewe sisite, fika ili upate ubwabwa. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu.